Hebu tuseme tuta William Ruto aseme asikie akiwa Nairobi. Harambee! Harambee! Kitui! Kitui! Ukambani! Kenya!
Upande wa Kitui. Unaona guys, shida ya hawa close allies wa William Samoei Arap Ruto wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga. Moments ambazo wao wanatumia more than millions kwenda kudonate makanisani, kwenda kudonate kwa in constituencies, wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga, wamenyamaza, hawajui hizo pesa ni zile zile taxes ambazo wana collect kutoka kwetu. Wanafikiria hivyo. But now wakati ambapo huyu Kimani Ichungwa alifika Kitui, mambo yalimchemkia wakati ambapo aliamua, wakati ambapo alianza kuongea ushiti mbele za Wakenya. Unajua hii ngome ni ngome ya Stephen Kalonzo. And don't forget, even Rigathi Gachagua asha dominate pale, ashachukua nafasi pale na amewin support ya watu wa pale. So what Rigathi Gachagua is trying to do is just to give Stephen Kalonzo strength, to strengthen Stephen Kalonzo ili aendelee kufanya nini? Aendelee kubaki na msimamo ya kuwa kiongozi wa upande wa Ukambani. Unaona watu wangu, because now unaona hawa close allies wa William Ruto wakiingia pale then wapokonye hiyo nafasi, then Stephen Kalonzo anabakia without any support, na hii itakuwa tricky zaidi wakati ambapo watakuwa wanakuja kunegotiate kwa meza na Rigathi Gachagua. So guys, na bado tutakuwa tunaangalia President William Samoei Arap Ruto amepeana stern warning to police officers. Unaona guys, ikifikia mahali ambapo William Ruto anazungumza kuhusu wanapolisi ama kuhusu hii kifo ya Albert Ojwang, then ujue tu mambo yameanza kukataa serikali ya William Ruto. Juzi juzi tu kumekuwa na vita kati ya Kenya na Tanzania kwa mitandao. And that's why unaona Samia Suluhu saizi place yako ametulia tu anaangalia William Ruto akipitia haya mazito yote. Anasema kwamba nyinyi mumalize issues zenu. Unaona watu wangu, so tutakuwa tunaangalia hiyo. So number 3 tutakuwa tunaangalia parliament imeamua kumgeuka Eliud Lagat. Because huyu jamaa unajua huyu jamaa ameshambuliwa na place imefikia lazima aweze kukamatwa na awekwe ndani. Vile vile umeelewa pia today kumekuwa na IG Kanja na Murkomen walikuwa pale kwenye Senate wakijibu maswali zile tricky questions. Unaona watu wangu. So guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel na nasema thanks so extensive. So hiyo like yako nimesema asanteni sana. Kwa hivyo guys, without wasting time, kitu ya kwanza I want you to listen to President William Ruto speech today wakati ambapo alikuwa na address hii kifo ya Albert Ojwang ambaye amekuwa blogger. Unaona watu wangu, sikiza.
Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali. Na National Police Service, despite the fact that it is an independent entity, is working with us to make sure that we create the necessary synergy between the national government administration officers and our security teams, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usalama. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively, and the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen. Tunaelewana? We must make sure. And the National Police Service, an independent institution, must discharge its responsibility independently, fairly, decisively, and also with results. Na vile vile, The Independent Police Oversight Authority must make sure that officers in uniform who engage in criminal activity instead of protecting citizens must be brought to book, held to account decisively, efficiently, so that we can restore the confidence of citizens in our security apparatus.
Number 2 guys, nilikwambia Kimani Ichungwa ameshambuliwa upande wa Kitui. Unaona Kimani Ichungwa anaenda pale anatuambia kwamba yeye huwa anauza ng'ombe ndo alete do millions ndo akuja donate kwa hii constituency. Next time anaenda kwa ile constituency ana donate, next time anaenda pale. Unaona watu wangu, so hizi ng'ombe kwani ni ngapi ndo anaenda anauza then anaenda ku donate millions. Unaona watu wangu, sikiza.
Akuwe na ICT hub yenye italetwa computers na serikali ziwekwe hapo, iwekwe wifi, free wifi kwa hiyo soko, vijana wapate ajira. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuthie na mbere niguo mutuite na two term na William Ruto na Musembi uyu wĩ haha na atongoria angĩ a gũkũ, nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo? Sasa ndio maana tumekuja ile mambo ya kusaidiana, na najua wale wengine hawataki kusikia ati tumekuja Kitui. Wanasema tukifanya economic empowerment ati tufanye kwa mlima Kenya peke yake ili wachochee watu na mambo ya ukabila. Tukawaambia Kitui na Ukambani ni Kenya kama Kenya ile ingine, na tutakuja pia tuinue wachuuzi, mama mboga, watu wa bodaboda, ili hizo soko zikikamilika, sio sisi wenye tuko na uwezo tutakotoka Nairobi tuje tuweke duka kwa hizo masoko. Mama mboga wa hapa Kitui, mchuuzi mdogo mdogo hoka wa hapa Kitui ndiye atapewa stall ama shop kwa ile soko na akuwe na stock, si ndio? Hiyo stock ndio tumekuja. Tuendelee tusiendelee? Tuongeze tusiongeze? Simesikia wengine wanasema ati sijui oh, hii empowerment ati mukiletewa mukule. Uambie hii ni pesa ya biashara ya kuinua stock ya mfanyi wa biashara, ili soko zinajengwa awe ndiye mwenye duka kwa ile market imejengwa, soko imejengwa, si ndio? Pia mmesikia siasa zao, wakija hapa Ukambani ni mambo ya uchochezi, ni siasa za chuki, ni siasa za kupiganisha watu, ni siasa za migawanyiko, kutoka siasa za ukabila hata wameingia siasa za uchochezi za kujaribu kugawa watoto wetu kwa minajili ama kwa vizazi. Mmesikia wameanza kugawa vijana, wanaambia hawa sijui ni generation gani, nyinyi sisi ndio viongozi wenyu. You can never be a leader of one generation. If you are a leader, you must be a leader who unites communities and who unites generations across the board, because we are a nation of many communities. We are also a nation of many generations. Wale viongozi mnaona leo wakichochea kizazi kimoja dhidi ya vizazi zingine ni sababu hawana agenda. They have no vision, they have no agenda. The best they can do is to hope that you can weaponize one community against other communities. You can weaponize one generation against other generations. We are here to tell you, as our brothers and sisters from Ukambani, from Kitui, we will not allow anybody to weaponize one community against other communities. We will not allow anybody to weaponize a generation of our young people against other Kenyans in the hope of advancing their selfish and parochial and divisive politics. Kweli si kweli? Nĩ mwakĩigua gĩthũngũ? Nĩ kĩega? Nĩ kĩega? Ndĩramera matikagerie gũtũgayũkania kana tiguo? Tuugage no generation ati sisi ndio viongozi wa hii generation. Hata wale wanasema ni viongozi wa one generation, hata watoto wao they don't belong to the generation they are calling. Mimi ni mzazi. I have Gen Alpha in my house. I have Gen Zs in my house. Na niko na generation ya millennials. Si ndio? Na nyinyi kama wazazi, you have all those generations. Therefore, any leader Who purports that he's a leader of a generation. He does not belong to that generation. He does not even have children in that generation. That is a political conman and a fraudster who is only keen to abuse the divisions of our people to advance his parochial politics. Kweli si kweli? Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩmũraigua Gĩkũyũ? Ĩ? Rĩu inyuĩ twĩ cousins kana tũrĩ a nyina ũmwe? Rĩu tũtirĩ a nyina ũmwe? Sisi ni mandugu na madada. Msikubali mtu akuje ati awaambie hapa nyinyi ni cousins, nyinyi ni cousins na Waluya watakuwa nini? Si Waluya pia ni mandugu zenyu? Si Wajaluo ni mandugu zenyu? Si hata Waturkana ni Wakenya na ni mandugu zenyu? Hao mnasikia wakituambia, oh, ukifika hapa huyu ni cousin yangu. Ukienda kwingine huyu ni ndugu yangu. Ukienda kwa mlima huyu ni mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, hata ni bibi yangu mwingine. Wewe kaa na bibi yako moja na ile vijana yako wawili, wacha kusumbua Wakenya wengine na siasa ya uchochezi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Mauga tũnyitane ithuothe, tuikare twĩ Kenya ĩmwe, si ndio? Na unajua mimi nilikuwa kwa ile mambo ya NADCO, National Dialogue Committee. I was a co-chair with my brother Kalonzo Musyoka. Si ni mtoto wenyu? NADCO tuliongea mambo ya kuunganisha Kenya mzima. Na Mheshimiwa Kalonzo kama kiongozi amekuwa naibu wa rais wa Kenya. Hajawahi kuwa kwa siasa ya ukabila. Msikubali nyinyi jamii yao Kalonzo aingizwe kwa siasa ya ukabila na siasa ya uchochezi. Kweli si kweli? Kalonzo Musyoka has been the number one advocate for peace across the African region. Kweli si kweli? Sasa naona wengine wanachochea Kalonzo, ati wewe Kalonzo enda utangaze ati 25th June is a public holiday. Kalonzo has no powers to announce public holidays. And that is why we have told them we want to honor those who have lost their lives in pursuit of justice in this country from many generations back to today. But we must never use maafa ya Wakenya or the death of a single Kenyan must never be used to advance politics. As a nation, we must be remorseful when we lose one single life. But we must never use that single life to advance parochial, selfish politics. Na hata leo, nataka kusema nikiwa hapa Kitui. Jana tumeona kijana kutoka amekufia kwa sele ya polisi. And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Sababu utaona wengine wanataka siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hata hawana haja na haki kupatikana. Ndio nataka niseme tuweze Inspector General wa polisi. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA. Na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu sababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote ashikwe ape. Rĩu niĩ njũkire kũrehe indo. Nĩguo ndigũkĩte mũhahĩ, ngũkĩte kũrehera indo cia nyingi, muache tu nikae chini. Nitoe? Nitoe? Kumbe mlikuwa tayari. Lakini nimesikia wale wa huko kwa barabara wanasema ati tusitoe. Ati wananiuliza mimi ati nimetoa pesa wapi ya kuwaletea. Yaani wameniangalia, wameona nimezaliwa juzi. Sasa ile nimekuja naye, nimeuza ng'ombe. Niko na mshahara ya bunge. Niko na allowance ya majority leader. Kweli nitakosa pesa ya kuletea ndugu yangu wa Kitui?
Nitakosa? Lakini mwingine anatoka huko anakuja na magari 100 anawaambia osa vinya Mukamba. Ati osa vinya Mukamba. Ati wewe kazi ukiletewa pesa ati kula na ukulia kwa senta, usipeleke nyumbani. Pesa ukipata weka kwa biashara, jenga biashara, elimisha watoto, kuza uchumi, Kenya isonge mbele, wakabila wakome. Kweli wasi kweli? Sasa na mimi nimekuja na yangu sababu ya heshima ya watu wa Kitui. Ndugu zangu, marafiki, wa Kenya wenzangu, ili tuinuane bottom up, nimewaletea nusu milioni, 500,000. Nirudi tena nisirudi? Nirudi na Kindiki tena siku ingine? Nirudi na Weta siku ingine? Na Aaron Cheruiyot? Na William Ruto je? William Ruto je? Nimwambie watu wa Kitui mmesemaje? Ati Kitui mmesemaje? Msemesema nini? Ati ngapi? Tuta.
Let us take our duty seriously. Let us ask our Committee on Security to lead us into a conversation. In a sitting of the entire plenary, the same way the late Senator Yusuf Haji led us in this house in a sitting of the entire plenary when our three colleagues were arrested arbitrarily. But our Speaker, let us stop this hypocrisy of just speaking and going home. People are disappointed in our actions. I expect that Professor Ojienda, that you serve as a vice chair of this security committee, together with Senator Fatuma Dullo. You want us to speak about these issues until when? Surely, can't we lead the country into making the right decisions on how to handle protesters, how to handle arrested people, how IPOA, Mr. Speaker, can do their job without being interfered with, Mr. Speaker? Because last month they told us they are investigating those who kill people in Angata Baragoi. To date, we don't know who it is. How difficult is it to tell the country, even just to know who are these officers that went for Albert in Homa Bay? Up to now, we don't know who they are. Yet when none of our own died, Mr. Speaker, we were being given a blow-by-blow explanation hour by hour.
Professor Ojienda.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let me join colleagues to commiserate with the family of the late Albert Ojwang, but also, Mr. Speaker, to condemn in the strongest terms possible, though I'm the Vice Chair of the Security Committee in Senate, and to undertake, Mr. Speaker, that the committee, as and the chair has spoken, will go right to ensure that this matter is dealt with as by law required. Mr. Speaker, it is clear that under the Independent Police Oversight Authority Act of 2011, this matter must and ought to be investigated first by IPOA. And I'm glad that I saw the chair of IPOA, Commissioner Ahmed Isaac, together with the IG and the DIG and other police officers at the Central Police Station, which was the crime scene. Mr. Speaker, two things that I want to point to, Mr. Speaker. Our colleagues in this house have this afternoon spoken and made a number of suggestions. The first suggestion, Mr. Speaker, is that this matter be dealt with by the Commission of a Commission of Inquiry under a Commission of Inquiry appointed under CAP Chapter 102 of the laws of Kenya, the Commission of Inquiries Act. Mr. Speaker, since the law clearly spells out the role of IPOA under sections 5 and 6, this matter would be best initially investigated by IPOA. And Mr. Speaker, unlike my colleagues who have come before me, it is important that every person in this process be investigated. It is also important, Mr. Speaker, that we do not at this point in time call upon the resignation of individuals, including DIG Lagat, who had filed a complaint, but to go to the depth of the investigation and establish who was responsible, who caused the death of Albert Ojwang. Mr. Speaker, the second point is this, that it is clear, Mr. Speaker, that a murder has been committed. A murder as prescribed under sections 204 and 207 of the Penal Code of the laws of this country, and the police officers who are culpable or who are linked to this offense, those who are in charge of Albert Ojwang right from the time of arrest, must all be arraigned in court. We want to see action in the same manner and fashion As happened in the case of the late Ong'ondo Were, so that